Mpaka lini?
Utakimbia mpaka lini? Nilikataa, wewe ulinilazimisha.
Mimi nilikulazimisha? Mimi nilikulazimisha?
Sawa. Unacheka. Au ndo yale maneno ya wahenga kusema mlandizi usahau ila mtupa maganda ndio ukumbuka.
Lakini wewe si ni mtu mzima na una akili timamu. Utasemaje mimi nilikulazimisha?
Mimi ni mtu mzima sawa. Hivi unajua mkurugenzi ni mambo gani ameamua huko?
Nisikilize vizuri. Wewe ni binadamu. Una haki ya kuishi unavyotaka.
Sasa sikia. Nisiwe na maneno mengi ya kusema. Nasema hivi, kile kiumbe kinakuhusu na hakinihusu mimi.
Unashangaa nini? Mfuate.
Siwezi nikamfuata. Chanzo ya yote ni wewe.
Ni mimi?
Ni wewe.
Ina maana mmeamua kunisukumia mzinga wa nyuki. Nikatukate na nyuki mimi, si ndio? Nisikilize. Hapo mmeavagaa. Mimi sio wa mchezo.
Sasa nisikilize. Hichi kiumbe ni cha kwako. Alafu kingine nisikilize kwa makini. Mimi ni mwanamke. Sasa taarifa ambayo kiongozi anaenda kuzipata utazikuta huko.
Please. Nisikilize. Kiumbe hakiwezi kuwa cha kwangu. Sababu aliyeanza ni yeye. Mimi nikafuata.
Haukumbuki? Yote ni wewe. Chanzo yote ni wewe.
Sawa. Ila nikija kuzisikia taarifa kwa mkurugenzi.
Sikiliza nikwambie. Mimi ni mwanamke. Sasa napeleka taarifa zote kwa kiongozi. Mimi ndo mwanamke. Nione utafanyaje.
Sawa. Tuoneshane ukenge. Kati yangu mimi na wewe, nani ni bora?
Tuone.